Mungu wetu ni mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako na uweza wako. Twalitukuza jina lako sasa na milele. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutuhurumia, asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Na jina lako tu Yesu likaendelee kutukuzwa sasa na kuhimidiwa, na mapenzi yako tu yakaendelee kutimizwa wakati wote. Wema ni wako, fadhili ni zako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutuhurumia. Baba, ninaomba rehema na neema, Mungu uliyejaa rehema na neema, ukatusamehe watoto wako tena siku hii na saa hii, ukatutakase kabisa kwa damu ya Yesu. Naomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu, damu yako imnenee mema, imtakase, itakase, itakase, ihurumie. Naomba fadhili zako, rehema zako, e Baba, zikaendelee kutembea na kukaa nasi na kuwa nasi wakati wote, kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ituoshe kabisa, tusamehe kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda yale yote tuliyokutenda sio kupendeza. Baba, kwa damu yako naomba uweza wako uyaondoe yasiwepo tena. Tuwe safi, tuendelee kutumikia kwa moyo safi, kwa Roho Mtakatifu. Amina. Nakusalimu katika jina hili linalopita yote, lenye uponyaji, lenye baraka, lenye uweza, lenye miujiza, lenye nguvu, jina la Yesu Kristo. Haleluya. Barikiwa katika jina la Yesu, na karibu sana katika saa nzuri ya chakula hiki cha roho. Kula uendelee kustawi kiroho, uendelee kuimarika na kuwa zaidi katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Karibu tuendelee kupata mafundisho yake kwa msaada wa Mungu. Tujifunze juu ya tufanyeje ili tumpendeze Mungu. Tufanye nini ili tumpendeze Mungu? Tufanyeje ili tumpendeze Mungu? Hata swali hili kwenye Biblia pia lipo na Yesu alilijibu. Tufanyeje ili tumpendeze Mungu? Tuweze kuingia kwenye ufalme wake. Tukimpendeza Mungu ndio kuingia kwenye ufalme wake. Sasa tunafanyaje? Neno la Mungu katika Marko, maandiko matakatifu katika Marko sura ile ya 10 naanzia mstari wa 17 mpaka wa 22. Marko 10 17 hadi 22 ninasoma. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akapigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Kuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda. Yesu akamkazia macho akampenda. Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, ukawape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa kuna swali la msingi kabisa kwa mtu huyu ambaye inaonekana alikuwa ni mtu tajiri, na sasa nafikiri amehangaika, amechunguza, ametafiti, anataka ampendeze Mungu, anataka amfurahishe Mungu, anataka awe na nafasi mbele za Mungu, anataka awe anafurahisha na anampendeza Mungu kabisa, awe sahihi mbele za Mungu. Na anamuuliza swali hili, anamuuliza Yesu, na Yesu anampa cha kufanya. Kikubwa hapa alichotakiwa kufanya huyu mtu ni kutii. Hakutakiwa kuangalia mali zake ambazo ni nyingi, hakutakiwa kuangalia utajiri wake, hakutakiwa kuangalia hali yake, hakutakiwa kuangalia mazingira yake yoyote. Alitakiwa kuchukua hatua ya kutii. Yesu alipomwambia fanya cha kufanya, angefanya, na ndipo angepata nafasi hiyo ambayo alikuwa anaitafuta na ambayo ingeweza kumpa vingi kuliko ambavyo angekuwa navyo. Kama vile ambavyo Ayubu alisimama tu pamoja na mateso yale yote, lakini mwisho wa yote, pamoja na kwamba vyote vilipotea, Lakini Mungu alimrudishia maradufu zaidi ya vile alivyokuwa navyo. Kwa hiyo huyu alitakiwa kuwa mtii. Huyu alitakiwa kuwa mtii. Kwa hiyo namna gani tumpendeze Mungu? Moja, lazima tuwe watii. Hii utii ni sehemu kubwa au ni namba moja kubwa au niseme ndio jambo kubwa la kwanza. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mtii, akawa mtii hata mauti ya msalaba, ndipo tukapata ukombozi. Kwa hiyo utii, cha msingi hapa ni utii, kutii sauti ya Mungu, kutii maagizo ya Mungu. Hapa Yesu alimwagiza, haya ni maagizo ya Mungu, nenda kauze ulivyo navyo vyote, alafu wagawie maskini, alafu njoo nifuate. Sasa alitakiwa kujua, ameambiwa njoo nifuate, maana yake huyu Yesu angempa vingi kuliko alivyokuwa navyo, angempa kilicho bora kuliko alichokuwa nacho, angemfanyia jambo la kipekee kuliko lile alilokuwa nalo. Lakini kwa sababu aligeukia kutazama alivyokuwa navyo na kwamba alikuwa amevithamini sana, amevipenda sana, basi akakosa kile alichokuwa akitakiwa kukipata. Akakosa. Kwa nini? Aligeukia vitu badala ya kumgeukia Yesu. Yesu ambaye alimwambia kisha njoo unifuate, kisha njoo unifuate. Maanake angepewa vilivyo bora zaidi kuliko hata ambavyo alikuwa navyo. Lakini kwa sababu ya niseme ni uchoyo au ni kutokutii, sehemu kubwa huyu hakutii. Kama angetii basi angefanikiwa sana, angepokea tele, lakini hakutii. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hapa tunaona kabisa kwamba kikubwa ambacho huyu alikosea ni kule kutokutii. Kule kutokutii kwake ilimfanya ashindwe kupokea aliyotakiwa kuyapokea. Alishindwa kupokea aliyotakiwa kuyapokea kwa sababu ya kutokutii kwake. Kutokutii kwake kulisababisha akose hayo ambayo alitakiwa yapate. Kwa hiyo jambo kubwa la msingi ni sisi kuwa watii, ni sisi kuwa watii na kuchukua maagizo tuliyoambiwa na kuyafanyia kazi. Hapo tutampendeza Mungu. Hiyo ni unganishi na ile ya Yohana 15 mstari wa 14 pale Yesu anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Yale tunayoamuriwa na Yesu tukiyatenda ndipo tunakuwa rafiki wa Yesu. Kama hatujayatenda maana yake tuna uadui na Yesu. Yohana 15:14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Tunayoamuriwa na Yesu tukiyatenda ndipo tunaweka urafiki, ndipo tutakuwa urafiki na Yesu. Jambo lingine la pili, tuendelee tena kuona kinachotufanya au kitakachotusaidia tumpendeze Mungu kabisa, tuwe na urafiki mbele za Mungu. Waebrania 11:6, Ebrania 11:6 pale anatufundisha kitu hiki. Anasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wale wanaomtafuta huwapa thawabu. Lazima uamini. Kwa hiyo jambo lingine hapo tufanyeje? Lazima tuwe na imani. Imani inasababisha kabisa kabisa sisi tuweze kumpendeza Mungu na Mungu afurahishwe. Akiona ndani yetu ipo imani, kwa Mungu kwake ni furaha. Kwa hiyo namna ya kumpendeza, na Yesu utakumbuka alipokuwa duniani, alipokuwa akifanya huduma yote, alimuuliza unaamini? Aliwauliza unaamini? Alikuwa akiuliza unayo imani? Unaamini naweza kulifanya hili? Haleluya! Ndani ya Biblia yako utapata maelekezo yote yanayotakiwa ili ujue namna ya kumpendeza Mungu. Ndipo anasema kwa imani. Maana anasema haiwezekani bila imani, haiwezekani kumpendeza. Bila imani katika Yesu Kristo haiwezekani kumpendeza Mungu. Ili Mungu afurahishwe, anataka kuona tumetii, namba moja, alafu tuna imani na yeye. Imani yote, sio kidogo, yote, imani yote. Aha, imani yote. Tukiwa na imani yote kwa Yesu, basi yote kwa Yesu yanawezekana. Na anasema tutapewa. Kila amwendeaye inampasa amwendee kwa imani. Tena anasema kwa sababu hiyo atawapa thawabu, atawapa baraka, atawafanikisha, atawapatia neema wale wamuitao, wamwombao, ambao pia wameenda kwa imani, ambao pia wako na imani ndani yao. Haleluya sana. Lakini pia Ibrania 12:28.
Ibrania 12:28. Ibrania 12:28. Ibrania 12:28, anasema hivi: basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Jambo lingine linatajwa hapo ni unyenyekevu. Unyenyekevu na kumfanyia Mungu ibada kwa unyenyekevu. Ibada na unyenyekevu. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na neema. Lazima tuwe ni watu tulioipokea neema iliyoletwa, alafu tunanyenyekea na kumfanyia ibada. Hapo tunampendeza Mungu. Mungu atafurahishwa, Mungu anapendezwa na sisi kwa njia hiyo au tukifanya hivyo. Hilo ni jambo lingine la tatu. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Namba 1 nimesema ni utii, namba 2 imani, namba 3 unyenyekevu pamoja na kumtolea ibada. Haya, katika Petro kule anasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati. Kwa hiyo atakutukweza ni kufurahishwa kwake. Akifurahi anatuinua, kama hajafurahi anakuacha, kwa sababu haoni ambacho tumefanya au nimefanya cha kumpendeza, anakuacha. Kwa hiyo ili tuinuliwe tunatakiwa kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Hilo ni jambo lingine la tatu. Jina la Yesu litukuzwe sana. Jina la Yesu lihimidiwe sana. Na Biblia inatuonyesha kabisa kwamba mambo haya wala si magumu wala si mazito ya kushindwa sisi kutekeleza. Unyenyekevu na utii. Wakati mwingine watu tunaweza tukasema kaona ni shida, ni shida, ni shida, lakini kwa sehemu ni sisi tu kuchukua hatua. Ni sisi tu kuchukua hatua. Hebu tuone Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 30:11. Kumbukumbu la Torati 30 na mstari wa 11, anavyotuambia tena pale. Jina la Yesu litukuzwe. Kumbukumbu la Torati 30 11 mpaka 14. Nitakwenda kusoma. Anasema hivi, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbali hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakaye tuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa cha moyo wako, upate kulifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema mambo haya si magumu, ni njia rahisi kumpendeza Mungu. Kuna njia rahisi kabisa ambayo ametokea, hajatuwekea njia ngumu, njia rahisi. Na sasa utakuja kuona kwenye Agano Jipya ndo kabisa ameturahisishia sana sana, kwa sababu Yesu anasema ghadhabu itakayokuja itakuwa ni kali sana, kwa sababu tumewekewa njia rahisi ya huruma kwa neema sana, lakini hatujaitumia, tumepooza. Kwa hiyo anasema maangamizo yatakuwa ni makali kuliko yale ya Sodoma na Gomora. Njia ni rahisi kabisa, ni rahisi kwa sababu haihitaji vitu vingi wala gharama zaidi ya kuamua tu moyoni. Narudia tena, njia ya kumpendeza Mungu kabisa ni rahisi kwa sababu haihitaji vitu vingi wala gharama zaidi ya kuamua tu, kama anavyosema sasa katika Kumbukumbu la Torati 30:11 hadi 14 pale nimesoma, anapo anamwambia maagizo ninayokuagiza haya maagizo sio mazito, sio mazito kwako, wala hayako mbali, hayako mbinguni useme nani atapanda mbinguni, hayako ng'ambo ya pili ya bahari, si bahari ya Sham, si bahari ya Hindi, si bahari ya nani, hayako huko mbali hata useme nani atavuka kwenda kunichukulia. Hayako, anasema hayako mbinguni, anasema si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia huko mbinguni. Anasema hata tena, anachukulia mfano na katika nchi, katika dunia, Anasema hayako ng'ambo ya bahari, useme nitapata wapi meli, nitapata wapi sijui gharama na nini na nini na nini na nini cha kuvuka. Anasema wala, anasema neno li karibu kabisa nawe, neno li karibu kabisa nawe. Yaani maana yake Mungu yu karibu kabisa, neno ni Mungu. Lakini anasema mimi ni Mungu niliye karibu. Yeremia 23:23 anasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Kwa hiyo Mungu hajatuwekea njia ngumu au vitu vigumu kwa ajili ya kupata ukombozi au kwa ajili ya kumpendeza. Ametuchagulia njia nzuri ambayo tukifuata, ambayo ni rahisi, lakini ambayo itatupatia mambo makubwa sana. Anasema si mbinguni, si ng'ambo ya bahari, wala si mazito. Anasema nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Anasema kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, kuwa hai ili anasema na njia zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Nimesoma mstari wa 15 na wa 16. Jina la Yesu litukuzwe. Jamani wapendwa, wakati mwingine tunajiwekea njia ngumu sisi wenyewe, tunajiumiza wenyewe, lakini njia ni rahisi, namna ni rahisi, na mpango ni mwepesi kabisa. Angalia anavyosema tena Yesu. Sasa tumalizie na kuona Yesu anasema nini kuhusu jambo hili. Nifanye nini niweze kumpendeza Mungu? Nifanye nini niweze kwenda mbinguni? Nifanye nini? Ni jambo la msingi sana ili kutafakari. Ni kubwa kabisa na la muhimu sana. Mungu atusaidie, atuwezeshe. Ninaenda kusoma Mathayo 11. Tuone Yesu anavyotuambia. Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Angalia sasa mstari wa 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira ya Bwana ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Nira ya Bwana ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Yesu anatuambia njooni kwangu mnaosumbuka, twende kwake tusisumbuke tena. Anasema kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Hana nira ngumu wala mzigo mwepesi. Bwana Yesu ana nira iliyo laini na mzigo ulio mwepesi. Hana kitu kilicho kizito. Sheria yake, utaratibu tena Agano Jipya sasa ndipo kabisa tumewekewa kwa wepesi kwamba hatuko chini ya sheria tena, tuko chini ya neema. Hatuko chini ya sheria tena, wala laana, wala hatuendi tena kwa ugumu, lakini ametuweka huru kabisa. Nanyi mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mzigo wa Yesu ni mwepesi, nira yake ni laini. Kwa hiyo tembea kwa Yesu kwa wepesi kabisa na kwa amani kabisa. Ingia kwake, kaa kwake, hakikisha kwamba umechukua njia ya Bwana, kwa sababu itakufikisha, inatufikisha. Mungu akubariki. Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Hakika tunaona maandiko haya yote yanatuthibitishia na tuhakikishia njia nyepesi kabisa ya sisi kuitwa wana wa Mungu, kuingia kwenye ufalme wako. Lakini wakati mwingine tumekuwa na uzito ama tumejiharibia wenyewe. Tusamehe, tusamehe, tuhurumie, tuhurumie. Ninaomba sasa kwa Roho wako umfunulie kila mmoja anayesikia habari njema hizi, ajue kwamba kwako yote yawezekana, kwako yote yanawezekana. Na kushukuru Baba na kukuomba iguse mioyo ya watu wako, iendelee kujaa ufahamu na kutambua kwamba wewe ni muweza wa yote, na kufika katika mbingu zako si njia ngumu na wala si jambo gumu, ila ni sisi tu tunapaswa kuchukua hatua ya moyo wetu kutii na kuchukua hatua hiyo, kutii na kufuata mapenzi na maagizo yako. Tusaidie e Baba, katika jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akujaze mpendwa, akushibishe sasa. Nenda katika mapenzi ya Mungu, Tembea katika uweza wake. Roho Mtakatifu akuwezeshe. Inawezekana, yote yawezekana kwake aaminie. Na Bwana akubariki sasa na siku zote katika jina la Yesu, amen.